Guys, my name is Makueni TV. Nataka kuongea mambo ya Minnesota na Eastleigh. Hii pesa wa Somali wameiba Minnesota watairudisha. They are going to pay back. Ask me why. Juzi mlikuwa mnaambiwa FBI wameondoka Kenya, wameenda. Wameenda, mmeambiwa wamerudi. Trump ame withdraw hiyo FBI. Baada ya kutoa, hakutoa watu, waliambiwa warudi lakini wako. Wengine waliingia kisiri usiku. Saa hii leo jana sijui ni leo asubuhi, kuna madamu alikuwa anauza viazi wa CIA FBI alikuwa anauza viazi, anauzia watu viazi hapa Eastleigh. So ile deal US wanafanyanga, hawafanyangi deal ya ujinga, wanafanyanga deal ya akili. Hawatumiangi nguvu, wanatumianga akili. So wacheni niwaambie, wale wanajua ati utaepa na hiyo pesa ya Minnesota, you can't go with it. Wana FBI wanakufuata, CIA wanakufuata kila mahali. Na utampata town akiuza viazi, akiuza waru, hata chipo atauza mpaka mayai. Juu huyo alikuwa anauza viazi. So we unajua we unafikiria unaweza enda US upige chenga na ukuje kujificha Kenya? Ukipiga chenga US, ukichukua pesa ya US, enda mbinguni. Unakuja kujificha Kenya aje? Unakuja kujificha bedroom ya US aje? Na unaona unaweza kimbia, we Msomali. Hii wa Somali nayo. Sasa mnakuja kutuharibia nchi. Unaenda unaiba mapesa yako huko, unakuja kujificha hapa. Lazima mfuatwe, lazima mfuatwe. Mtachukuliwa. US ifanyangi biashara ya ujinga ati wame withdraw. Hakuna kitu inaitwa withdraw. Na mtapatana nao information yote washa collect na wanaendelea na collect huko ground. Akiwa anauza mayai. Huyu mzungu nimemwona asubuhi akiuza viazi. Huyu ni FBI. Chunga. Chungeni. Achaneni na pesa ya US. Mmezoea kupora pesa Kenya, sasa mnaenda kupora US. Mnaona US ni kama Kenya. Ngo. Enda hapo chini my fans usubscribe for the next move. Let's welcome everybody. Kwa hii mambo ya dili ya siasa ajue kila mtu mwenye aelewi ataelewa sasa. Thanks, nimeshukuru. Enda hapo chini subscribe for the next analyze. For the next analyze.